Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya juisi ya ukwaju niliyoitia pamoja na ndimu. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo. Niko na ukwaju niliouroweka na sukari kiasi pamoja na ndimu ambayo kwamba pia nitaitumia. Kwa hiyo nitaanza kwa kuvuruga ukwaju. Nitauvuruga vizuri kabla ya kuuchuja. Baada ya kuuvuruga nitauchuja. Baada ya kuuchuja nitauregesha tena kwenye bakuli. Nitauregesha tena kwenye bakuli alafu nitie tena maji nivuruge. Baada ya kuvuruga tena vizuri nitauchuja kwa mara nyingine. Alafu nitaregelea kama nilivyofanya mwanzo, nitauregesha tena kwenye kibakuli, niongeze maji, nivuruge, nichuje tena. Kisha baada hapo nitatia mahitaji mengine ambapo kwamba leo natumia flavor ya orange, ila unaweza ukatumia harufu nyingine yoyote utakayopenda kama ni mango, lemon au nyingine yoyote ambayo kwamba itaendana na juisi hii. Kwa hiyo nitatia kifuniko kimoja hapo, alafu nitatia na sukari. Ila sukari sitoitia yote, nitatia kidogo kwanza nione kama itakuwa imetosha. Nimebakisha hiyo kidogo. Alafu nitakamulia na ndimu. Ila ndimu usitie, tia tu ndimu kidogo, usitie nyingi kwa sababu ndimu ni kali na ukwaju ni mkali, kwa hiyo juisi huenda ikawa kali sana. Kwa hiyo tia tu ndimu kidogo ili ilete ile ladha ya ndimu. Alafu nitakoroga. Naona sukari haijatosha, kwa hiyo nitaongeza ile niliyokuwa nimeibakisha. Alafu pia nitaongeza na maji. Kwa hiyo kiasi cha sukari na kiasi cha maji itategemea na wewe mwenyewe utakavyopendelea. Kwa hiyo utakuwa ukionja, ukiongeza maji na sukari mpaka upate ladha unayoitaka we mwenyewe. Kwa hiyo nitakoroga, na baada ya juisi yangu kuwa tayari nitaitia kwenye freezer. Lakini pia unaweza ukatia madonge ya barafu kwa juu. Na juisi yetu iko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.